2, 1.
This is the phone call with Njita.
Oi,
Inakuwaje mzee?
fresh kabisa.
Ndugu yangu, mimi nakupigia kutoka Radio Bayana bwana, hatuonani, tunakwepana kwepana kwa njia.
Eh bwana.
Eh bwana, kwanza hongera sana, naona mwanangu bampa tu bampa, yani tunaachilia madude, alafu pia naona show zinajipa. Nini ujanja wako mzee?
Alhamdulillah, ni Mungu tu anasaidia bro.
Wasema Mungu ni mwema,
Mungu ni wetu sote.
ila sema mwanangu, katika wasanii naweza sema Kilifi County wasanii wanaojua kung'ara, wanaojua kupiga pamba, mwanangu namba 1 unaongoza. Hivi uko na designer ama ni wewe mwenyewe ama ni shemegi yetu ndo anakupangia uvae hiki uvae kile?
Alhamdulillah, kidogo tupatacho na Mungu akisaidia, tuna kwa uwezo wake tunashine tu.
O, kwa hiyo tuko ni shemegi yetu ndo anatuchagulia nguo.
Ni Mungu bro, kila kitu ni mipango ya Mungu bro. Mimi sijataka ku hata hela nilopata imetoka kwa Mungu bro.
Lakini hapa ni sawa, lakini hapo kwa kuchaguliana nguo bwana, kwa kunio pia Mungu sawa anakupa anakubariki kidogo, unanunua nguo sawa, unapata nguo, lakini ile kuvaa nguo kupendeza, lazima kuwe kuna pengine kuna behind the scene ambaye anasema ukitoka leo bwana piga hii, ukitoka leo piga hii, ama ni wewe ama uko na designer wako?
Ni mimi bro.
Ni wewe. Safi ndugu yangu. Sasa tunaona washikaji wanaachilia ma EP, ma album hivi. Kwa Beka the Boy tunakaaje na hili
Nina plan kuachia album.
album?
Yeah, niko na plan ya kuachia album.
Okay, maybe katika hiyo album maybe tutarajie kuona majina hapo ya nguvu nguvu mastaa, ama itakuwa ni album itakuwa ni album tu yako mwenyewe ambayo umeifanya na wasanii tu wa Kilifi ama wa nje ya Kilifi ama wa nje ya Kenya?
Nimefanya na wasanii tofauti tofauti wenye talent. Lakini wengi wao watakuwa wanatokea katika studio ya 411 na nje pia, nje ya Kilifi kuna wasanii kutoka Mombasa, Nairobi na wasanii kadhaa kutoka Tanzania.
Wazi sana, big up sana hapo hapo katika 411 Music. Yo,
Yo
nasema hapo hapo katika 411 Music bana, imekuwa hebu 411 Music kwanza tulifikiriaje mpaka studio yetu tukaita hili jina? Kwa nini haikuwa maybe Beka the Boy Studio ama nini? Kwa nini tukafikiria 411 Studio?
411 ni ambao tumezaliwa,
Ni
so tuna represent 411 ni mtaa wa Maweni, sawa?
aha aha
So ni mtaa ambao nimezaliwa mimi, so kuita hii studio 411 na represent mtaa ambao nimezaliwa. Vijana wamekulia hapo, ndugu zangu wamekulia hapo, kina Kiwanja, kina Isa, yani tumezaliwa Maweni sisi 411. So lazima kwa tu represent.
Okay, alafu hii story ya ninio ya Mitaa Kisauni kusema kwamba Kiwanja anavaa nguo za Beka the Boy, sijui Beka the Boy anaishi kwa Demu ndo aliweza kumfungulia studio. Hizi story zote ni kuna kaukweli ama jamaa alikuwa anaongea tu?
Amepanga maneno, maanake ni mambo ya kawaida. Si hata video yake ya mwisho alivaa nguo za sijui kina nani wale wameshuti ile Rasta Mwani, sijui Rasta man Mwani ile ameomba nguo zote zile.
Aliomba nguo kwa nani? Aliomba nguo kwa nani yeye?
Muulize sasa, lakini sisi siri zake tunazijua. Aliomba nguo hata ile yenye anasema Kiwanja namuona nayo daily ni gift. Naelewa kama mshikaji wangu na ndugu yangu naweza nika gift, lakini yeye yuko nazo zile aloshoot 411 Rasta Mwani sijui nini, video yake ya mwisho.
Oh.
Ameomba sana, naomba sana afikie mpaka level ya kuongea hivyo, kumaanisha aliniomba nikakataa mimi.
Kwa hiyo alikuomba nguo ukamkatalia.
Kabisa. Wanaombe sana.
Okay, sasa hii story ya kusema kwa ile ngoma mkaifanya ile 411 kama diss track, mkisema sijui rasta fake sijui nini, mlikuwa mnamwataki yeye?
Hata sasa tuko katika maandalizi, tunashoot hiyo video. I think by kesho itakuwa imeshaisha hiyo video.
Oh, kwa hiyo ile ilikuwa mnamwataki yeye direct.
Tuna watatu wenye marasta ambao wana tabia kama hizo za mabinti za kuongea vitu ambavyo havina msingi, unaelewa?
Lakini Beka
So kitu yeah,
ilikuwaje mpaka bwana mkaleta huu mzozo kwamba mkaanza kurushiana maneno, na najua mlikuwa washikaji sana hadi mlikuwa mkienda pale Solid. So mzozo uliletwa vipi?
I think ni sanaa, ni about music na strategy. Hakuna mzozo hapo, hakuna mzozo, ni sanaa tu, ubunifu.
Juu yeye anasema bwana nyinyi alikuwa anasema alikuwa na hamulipi kwanza, anasema hamulipi chochote, wewe ukienda pale studio haulipi, hadi mnadaiwa 700, sijui mlikula viazi vya waifu wake hamjalipa mpaka leo. Hizo vipi?
Nitakutumia screenshot za message zake, ilikuwa nikilipa za akilalamika kuwa nimlipie chakula, nimlipie bibi yake chakula, nimpromote. Mimi ni huruma yangu, najua ni mtu wa watu, so nilikuwa nikifika pale bibi yake hakuna customer, unaelewa? So nikifika mimi ananishughulikia kama boss. Wewe mwenyewe unajua mimi.
Kwa hiyo tuseme hiyo kusema ya kudai 700 ni uongo.
Yes, hii hapa tunapoongea amenitumia tayari nini na shida hapa nilipo tu, amenitumia vitu sijui auza sijui nini, auza na microphone sijui nini. Yeye ndo mwenye shida bro.
Lakini
We make money, we make music.
okay, na hii
Hatuna muda wa kuongea sisi, we make it real bro.
story ya kusema kwamba Beka the Boy amewekwa kinyumba na huyo demu amemnunulia studio, ni ukweli ama alikuwa anaongea tu
Sasa mi handsome boy, watoto wananipenda, wananishughulikia, hakuna shida.
au sio?
Oh yeah, hakuna shida. Mtoto akikupenda, mtoto akikuambia kitu, hiyo ni kawaida tu.
Na inasemekana spika za studio zilichukuliwa sijui vipi vipi. Ati kakake huyo demu huyo alikuja studio akachukua vyombo vyake.
Kakake alikuwa tuna biashara na yeye, so tulimalizana naye basi. Hata hizo spika unazotaja hao hizo kabisa, sisi tuko na spika ambazo hazijawahi kuonekana katika hii Malindi. So tuna studio ambayo iko tofauti na studio zingine Malindi nzima.
Alafu tukirudi nyuma ni kwa vipi maneja wetu wa kitambo bado tuko naye in good terms ama ndo tuliachana kabisa na hiyo story ya yule mzungu wetu?
Tuko naye kwa nini? Bado ni mke wangu na bado nampenda na ni mtu ambaye tunapendana mpaka leo. Na haiwezi kutika.
Okay. Haiwezi futika. Kwa hiyo na mtoto wa kike upande wa pili, shemegi yetu wa studio pia bado tuko naye.
Bado niko nao wote, nawapenda sana.
Sawa bana, Beka the Boy aka nakwambia una
King of Melody, King of Melody,
King of Melody Malindi,
aka Papa Petit.
Papa Petit, sukari ya warembo.
Askari ya warembo.
Okay, kwa hiyo tutarajia album lini pengine?
I think from nipe katika kama wiki mbili itakuwa album chonjo, alafu tunatoa date ya pale tuna launch, alafu tunasaidiana. I think itakuwa ndo first for the first time tunafanya kitu ambacho hakijawahi tokea.
Sawa sawa ndugu yangu, natumaini tumeweza kujua mengi. Maneno mawili tu matatu ya kumalizia, maybe kumwambia Rastamani mitaa Kisauni.
Mwambie tunampenda, tunamkaribisha kwenye studio aendeleze talent yake kama ana talent, lakini kama hana basi.
Kwa hiyo hata pale.
Alafu natuma salamu hapo, msalimie Chuna, manake ako baridi siku hizi, mwambie aje 411 kuna interview kibao, wasanii kibao.
Okay,
Salimiwa na Mtaabozo hapa.
safi safi.
Alhamdulillah.